Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, karibu Gilly Bonny Online TV. Nipe muda wako nikupe story kali kubwa kabisa ambazo zinatokea Tanzania na nje ya Tanzania ikibidi. Nina taarifa kutokea visiwani Zanzibar ambayo inaeleza gwiji wa siasa za upinzani visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad ni kama amebanwa kila kona kisiasa baada ya kuendelea kukutana na vigingi hata baada ya kuhamia chama kipya cha upinzani cha ACT Wazalendo siku chache zilizopita. Licha ya kulazimika kukikacha chama cha wananchi CUF akikiasisi miaka 27 iliyopita kutokana na mvutano wa kisiasa ulioibuka kati yake na mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba mara tu baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, safari yake ya ACT Wazalendo nayo imeanza kuwa na misukosuko. Uthibitisho huo ni dalili za mwanzo kabisa zilizoanza kujionyesha siku chache baada ya kuhamia chama hicho kipya akiwa na lundo la wafuasi wake. Hatua ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kueleza nia yake ya kukifuta usajili chama cha ACT Wazalendo ikiwa ni takriban wiki moja tu tangu chama hicho kimpokee Maalim Seif na wafuasi wake, imejenga hisia kwamba mwanasiasa huyo bado anapitia njia ile ile aliyokuwa akipitia CUF. Ingawa ofisi ya msajili haikueleza kama uamuzi wake huo unatokana na Maalim Seif kuhamia ACT Wazalendo, lakini ilitaja mambo yanayodaiwa kukiukwa na chama hicho ikiwamo vitendo vya uvunjifu wa sheria kama kuchoma moto bendera za CUF baada ya mahakama kutoa uamuzi iliyompa uhalali Profesa Ibrahim Lipumba kwa mwenyekiti halali wa CUF. Zaidi, barua hiyo ya msajili kwenda kwa ACT Wazalendo iliyoandikwa Machi 26 mwaka huu imetuhumu chama hicho kutumia dini katika harakati zake. Lakini pia wakati hayo yanajiri, nataka nikufahamishe kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imeendelea kupigilia msumari wa moto nia yake ya kukichukulia hatua za kisheria chama cha ACT Wazalendo, ikiwa zimepita siku kama kadhaa hivi tangu ikipe siku 14 chama hicho kuwasilisha maelezo yake kwamba kwa nini kisifutiwe wanachama wa kudumu. Tayari taarifa zinaeleza kwamba chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa Zitto Zuberi Kabwe kimewasilisha maelezo yake kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Zitto Kabwe amewasilisha taarifa hiyo ikiwa ni siku ya 7 katika zile siku 14 alizopewa. Msajili msaidizi wa vyama vya siasa anaitwa Sisti Nyahoza amesema endapo chama chochote kitakiuka sheria hawatasita kutoa adhabu au ikibainika kwamba wamekuwa wakivionya na kutoa adhabu mara kadhaa kwa vyama mbalimbali na sio ACT peke yake. Machi 25 ofisi hiyo ilieleza nia yake ya kutaka kukifutia usajili chama hicho kwa kukipa siku 14 kuanzia Machi 26 kuwasilisha maelezo yake kwa nini kisifutiwe wanachama wa kudumu. Hatua hiyo ilikuja ikiwa imepita wiki moja tangu aliyekuwa katibu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga na ACT akiwa pamoja na waliokuwa viongozi waandamizi wa chama hicho na wanachama wa kawaida. Barua hiyo ilieleza kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama hicho. Imeyataja mambo yanayodaiwa kukiukwa na chama hicho kuwa ni vitendo vya uvunjifu wa sheria vya kuchoma moto bendera za CUF baada ya mahakama kuu kutoa hukumu katika kesi namba 23 ya mwaka 2016. Mahakama inamtambua Profesa Lipumba kwa mwenyekiti halali wa CUF. Pia chama hicho kinatumiwa kutumia udini baada ya mashabiki wake kuonekana mitandaoni wakipandisha bendera ya ACT Wazalendo kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislam takbir, kitendo kinachodaiwa kukiuka kifungu cha 9 ibara ndogo ya kwanza C cha sheria hiyo. Mbali na hatua hiyo, ofisi ya msajili imesema chama hicho kilipata usajili wa kudumu Mei 5 na 2018 kinakabiliwa na adhabu nyingine ya kutowasilisha hesabu za ukaguzi za 2013 2014. Katika mahojiano maalum, Nyahoza anasema hiyo si mara ya kwanza vyama vya siasa ikiwemo ACT kukutana na barua za kujieleza kutokana na ukiukwaji wa sheria. Amesema Novemba 2019 ofisi hiyo ilitangaza nia kuvifuta vyama 11 na vilipewa barua na kujieleza kwa nini visifutiwe usajili kutokana na ukiukwaji wa sheria kwa makosa mbalimbali likiwamo la kutowasilisha taarifa za ukaguzi wa fedha. Katika uamuzi huo, vyama vya Chausta, APPR, Maendeleo na Jahazi Asilia vilifutiwa usajili. Mwaka 2016 ulisikia kuna chama kimeenda kutujibu kwenye media.
Vyombo vya habari hapa hawakwenda, walijibu na tulipoona wameclean, wameweka mambo sawa, tukaachana nao. Sasa utaratibu wa kiofisi tumewaandikia barua ACT, wanatakiwa watujibu kwa barua, vinginevyo utaona muda ukifika tutachukua hatua, amesema Nyahoza. Nyahoza amesema Machi mwaka jana ofisi ya msajili ilisitisha ruzuku kwa ACT Wazalendo na chama hicho kilitakiwa kuwasilisha maelezo baada ya kuvunja sheria kwa kutowasilisha taarifa za ukaguzi wa hesabu zake mwaka 2013 2014. Alipoambiwa kuna madai kwamba kuhamia ACT Wazalendo kwa Maalim Seif kuwa ndo chanzo cha mambo yote, Nyahoza amesema hayana ukweli wowote. Tulianza kuwapa adhabu ndogo ndogo ACT Wazalendo, tukawaambia wajirekebishe tangu mwaka jana. Kipindi hicho kama hiki tuliwapa notisi, tukawaambia jamani, tuna nia ya kuwachukulia hatua, rekebisheni masuala ya hesabu. Tukawafungia ruzuku, lakini mpaka sasa hivi hawajajirekebisha, ni mwaka mzima. Kwa hiyo kama hawatatekeleza kweli kabisa, tutawamwaga tu. Tunawaambia wananchi sisi hatuonei mtu. Hayo masuala ya Maalim Seif hatunayo. Tumeanza mapema sana kushughulika na ACT Wazalendo. Tena tulikuwa tunashangaa Zitto Kabwe aliyekuwa mwenyekiti wa PAC, kamati ya bunge ya hesabu za serikali, anajua umuhimu wa kitu hii, lakini anatuchelewesha taarifa ya hesabu. Sasa yeye anapata ruzuku. Je, kwa vyama visivyokuwa na ruzuku vifanyeje? Anahoji Nyahoza. Lakini Nyahoza anasema hakuna upendeleo wala uonevu kwa vyama vya siasa nchini kwa kuwa vyote viko chini ya sheria. Hata CCM tuliwahi kuandikia barua ya onyo baada ya kuonekana wakifanya kampeni na yule raia wa China. Tulitoa press release, taarifa kwa vyombo vya habari. Kwa hiyo hatuna upendeleo. Akizungumza na waandishi, kuhusu mchakato wa kuwasilisha utetezi wao, Zitto amesema wameshakamilisha maelezo wanayotakiwa kuyawasilisha kwa msajili, watafanya hivyo ndani ya muda unaotakiwa. Machi 26, Zitto katika mkutano wake na waandishi wa habari alizijibu hoja tatu zilizowasilishwa na msajili kuhusu ukaguzi wa hesabu. Alisema waliwasilisha hesabu mwaka 2014 13 14. Chama chetu kilianzishwa na kupata usajili wa kudumu mwaka 2014 ikiwa ni miezi miwili kabla ya mwaka wa fedha kuisha, yani June 30, 2014. Kwa kutumia kanuni za kimataifa za hesabu na kwa ushauri wa CAG, chama chetu kilielekezwa kinaweza kuunganisha hesabu za mwaka 2013 14 na za mwaka 2014 15 katika ripoti moja. Hili ni jambo la kawaida kabisa katika kanuni za uhesabu, inaruhusiwa kuunganisha hadi miezi 18. Amesema kabla ya kufanya hivyo walimwandikia msajili wa vyama vya siasa barua mbili za Januari 22 na 29 2015, naye akajibu kuridhia hesabu hizo kuunganishwa kwenye barua ya Februari 16, 2015. Kuhusu kuchoma bendera za CUF, amesema msajili alipaswa ajiridhishe anaowatuhumu ni wanachama wa ACT Wazalendo kabla ya kutuandikia barua. Nina uhakika hawezi kwenda mbele ya mahakama kuthibitisha hilo. Kuhusu kutumia neno takbir, amesema katiba na kanuni za chama hicho zinaonyesha wazi kwamba hawafungamani na dini yoyote, ndio maana wameruhusiwa kufanya shughuli kisiasa. Kuhusu kutumia neno takbir, kiongozi huyo amesema si jambo lililowashangaza kushutumiwa kutumia neno takbir, akisema ACT Wazalendo ni chama cha watu wote wala hakibagui dini. Amesema katiba na kanuni za chama hicho kinaonyesha wazi kwamba hawafungamani na dini yoyote, ndio maana wameruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Tunafahamu Watanzania wana dini zao, lakini kutumika kwa baadhi ya maneno ya dini katika mikutano au mikusanyiko ya watu haina maana ni udini. Viongozi wote hufungua hotuba zao kwa kusema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo na asalamu alaikum. Hatuamini kama kusema hivyo ni udini. Amesema jambo hilo wanaochangia wanazuoni ni viongozi wa dini walifafanue kama Muislamu akisema takbiri ni udini, shehe mkuu atoe fatwa kuhusu neno hilo. Amesema watu wote wanaopenda demokrasia waliona swala hilo kuwa linaweza kuharibu amani. Amesema amani na utulivu ulioko ni kwa sababu wananchi wanachagua kwamba wakichoshwa na CCM watakwenda Chadema au CUF au NLD au Chauma na kwingineko. Na wasa wanachama wote wafanye shughuli zao za chama kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu kwa kutimiza matakwa yote ya kikatiba. Swala hili lisiwaogopeshe, linashughulikiwa ikiwamo kujibu barua kwa kuambatanisha na vielelezo vyote vilivyopo. Zitto Kabwe amehitimisha taarifa hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.